Lakini pamoja na uwekezaji huu mkubwa katika miundombinu ya afya, tunapaswa sasa kuhakikisha kwamba huduma bora zinatolewa katika hii miundombinu, katika zahanati zetu, vituo vyetu vya afya na katika mahospitali yetu tuliyonayo katika mkoa wetu wa Mwanza na nchini kwa ujumla. Sasa mojawapo ya kutoa huduma bora ni pamoja na upatikanaji wa uhakika wa dawa, vifaa tiba, vitendanishi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Bila kuwepo kwa dawa, vifaa tiba, vifaa na vifaa tiba, vitendanishi, ni dhahiri kwamba hii miundombinu iliyojengwa haiwezi kutimiza yale malengo ya kujengwa kwake. Kwa hiyo ni muhimu sana upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba, vitendanishi ili kuweza kutoa huduma zilizo bora kwa wananchi. Na ndio matarajio na makusudio ya serikali ya kujenga hiyo miundombinu. Hata hivyo, tunatambua kwamba kwa muda mwingi tunayo MSD ambayo ni bohari ya dawa ya taifa, ambayo ndio imepewa jukumu hilo la kusambaza au kuhakikisha upatikanaji wa dawa, lakini kwa kasi iliyopo na ukubwa uliopo, MSD haitaweza kutosheleza kwa wakati wote kuhakikisha kwamba dawa, vitendanishi, vifaa na vifaa tiba vinakuwepo katika maeneo yetu ya kutolea huduma za afya kwa wakati na pale panapohitajika. Na kutokana na hiyo, serikali ikaja na mfumo ambao utashirikiana na sekta binafsi katika kuhakikisha kwamba vitu hivi vinapatikana kwa wakati na pale panapohitajika kuwepo ili kuweza kutoa huduma zilizo bora kwa wananchi wetu. Na niwakumbushe kwamba dhamira yetu ya serikali ni kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi kulingana na mahitaji katika ngazi zote za utoaji wa huduma za afya nchini. Na haya pia yamesisitizwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ambayo sisi kama serikali tunasimamia utekelezaji wake. Kwa hiyo tunapokwenda sasa kuhakikisha kwamba hivi vitu vinapatikana, basi tunatekeleza pia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa msingi kama nilivyotangulia kusema, mfumo huu unalenga katika kuhakikisha kwamba upatikanaji wa mahitaji haya, dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi vinapatikana. Kwa hiyo kushirikiana na sekta binafsi kunatuongezea uhakika wa kupatikana kwa vitu hivi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuipongeza sana Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuendelea kuboresha mfumo huu wa mshtiri, na ni matumaini yangu na ya serikali kwa ujumla kuwa mfumo huu endapo utasimamiwa vizuri utasaidia sana katika upatikanaji wa dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi vinavyokosekana katika idara yetu ya bohari ya dawa. Katika mafunzo haya, taarifa zipo katika mafunzo haya, tutajifunza utekelezaji wa mfumo wa mshtiri kwa maana ya Prime Vendor System kwa kupitia mwongozo wa utekelezaji wa mfumo wa mshtiri, maana ya Prime Vendor System Implementation Manual. Lakini pia tutajifunza kuhusu mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa taarifa za mshtiri, Prime Vendors Management Information System, ili kuweza kuwafundisha na kuwasimamia watoa huduma juu ya utekelezaji wa mfumo huu. Ili utekelezaji wa mfumo wa mshtiri uweze kuwa thabiti, natakiwa kusimamia vizuri kuanzia utaratibu wa uainishaji wa mahitaji, mapokezi ya bidhaa, utunzaji wa bidhaa hadi utekelezaji wa mkataba Kati ya serikali, kwa maana hapa ni serikali ya mkoa na washitiri. Kwa hiyo ni muhimu sana haya yote tukayafahamu, na tutakapokuwa tunaondoka hapa kaweze kuyatekeleza na kusimamia mfumo huu ili kuwezesha makusudi au malengo ya kuanzishwa kwa mfumo huu yaweze kufikiwa. Sisi ndio watendaji wenyewe. Kwa hiyo tuyachukulie haya mafunzo kwa uzito unaostahili. Pamoja na kujifunza mfumo huu, nitumie fursa hii kuweza kusisitiza mambo kama matatu hivi yafuatayo. Moja, hii inalenga katika kuhakikisha kwamba zile bidhaa ambazo tunaziagiza na zinakuja katika vituo vyetu au maeneo yetu tunavisimamia vizuri. Moja ni uainishaji wa mahitaji ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi uwe shirikishi. Kwa maana idara zote zinazohusika na huduma kituoni zishirikishwe na muhtasari wa kikao uainishe mahitaji yote yaliyopo, na huo muhtasari ndio uwe rejea. Tusifanye kama ni jambo la mtu mmoja, lakini ni la kitaasisi, kwa maana ya kwamba idara zote zinazohusika katika usimamizi zihusike. Na kuna kamati Health Facility Therapeutic Committee zifanye kazi zake zinavyostahili. Hii itatusaidia sana katika kuhakikisha kuwa mahitaji yote muhimu ya kituo yamezingatiwa. Ni kwa kushirikiana sisi sote, idara zote katika vituo vyetu, ndio tu tutakapowezesha kuainisha mahitaji yote yanayohitajika katika vituo vyetu. Mbili, vituo, halmashauri na sekretarieti ya mkoa wafanye ukaguzi wa dawa na kuchukua hatua stahiki kulingana na yale watakayokuwa wameyaona wakati wa kufanya ukaguzi huo, na kuhakikisha kwamba kila dawa inayoingia kituoni ionekane mwanzo na mwisho wake. Na tatu ni swala la kusimamia ukusanyaji wa mapato. Ni swala muhimu sana. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba tukasimamie ukusanyaji mapato vituoni, tusimamie kikamilifu. Sisi hatutarajii kuona kwamba tunampa mshtiri kazi ya kuleta dawa, vifaa tiba na vitendanishi, alafu baadaye tunakosa pesa ya kuweza kumlipa kwa kazi ambayo wamefanya. Tukishindwa kumlipa, ina maana kwamba tutakuwa tunatengeneza madeni na baadaye inaweza ikaathiri utekelezaji mzima wa mfumo huu na matarajio ambayo yamekusudiwa tukashindwa kuyapata. Kwa hiyo ni katika tu kusimamia vizuri makusanyo yetu katika vituo vyetu, basi itaisaidia sana serikali kuhakikisha kwamba mfumo huu ambao umeuanzisha utafanikiwa, lakini pia utasaidia sana katika kukamilisha juhudi kubwa za serikali zinazofanywa za kuhakikisha kwamba huduma bora katika sekta ya afya zinatolewa kwa wananchi.